Na ndio maana mwanzo kabisa tulisema kwamba, kama mnakumbuka wanazengo, tulisema kwamba vita visikie tu kwa jirani yako, vita sio mchezo mchezo, vita sio lele mama, na usiombe amani wakati wa vita, na usiombe vita wakati angali kuna amani, na vita sio maneno, vita ni vitendo, na vita sio maneno, vita ni uchumi, na vita sio maneno, vita ni washirika, na vita sio maneno, vita uwe na teknolojia ya kisasa zaidi, na vita sio maneno, vita ni propaganda, na vita sio maneno, vita ni vita tu siku zote. Vita havinaga mshindi, na vita havinaga mwenyewe, na vita mara nyingi huwa vinaanza kama utani na mwisho wa siku vinaisha kiutani utani hivyo hivyo. Yaani vita vinaanza kama utani na mwisho wa siku huwa vinaisha kiutani utani hivyo hivyo. Na vita vikianza kama vita ambavyo vinaendelea sasa hivi nchini Ukraine, kati ya Urusi na Marekani na Umoja wa Ulaya na Umoja wa Manyang'au, umoja wa kujihami, umoja wa NATO, umoja wa manyang'au ambao ulianzishwa mwaka 1949 kwa lengo mahususi la kulinda maslahi ya manyang'au ulimwenguni kote. Na ndio maana Vladimir Putin ama watu wengi wa Urusi wanachukulia umoja wa manyang'au, umoja wa NATO kama kikundi cha magaidi. Ukiangalia huko nchini Urusi wanauchukulia umoja wa NATO na umoja wa CIA na FBI kama kikundi cha magaidi. Hata hivyo umoja wa NATO unalaumiwa sana barani Ulaya, unalaumiwa sana ulimwenguni, kwa sababu umoja huu wa NATO umetumika sana katika kuondoa viongozi tofauti tofauti katika maeneo tofauti tofauti. Na ndio maana mwanzo nilisema kwamba Afrika tumeteseka sana wa Afrika. Wa Afrika tumenyanyasika sana wa Afrika. Wa Afrika hatujapumua hata kidogo tangu wazungu walivyokuja Afrika wakaidhinisha ukoloni Afrika tarehe mwaka 1884 mpaka 85 mpaka leo Afrika haijawahi kutulia. Afrika ni kama ni Afrika ile ile tu, ama Afrika ya michongo michongo, na viongozi wetu wameshindwa kuamka wakasimama kidete kwa ajili ya kujitoa mwanga kwa ajili ya mafanikio makubwa ya Afrika. Isipokuwa tumeona viongozi ambao wengi wao ni vibaraka, hawajui hata hivi vita vinamaanisha nini. Viongozi wengi wa sasa Afrika hawajui hivi vita vya Urusi na Ukraine vina maana gani. Viongozi wengi wa Afrika hawajui vita, hawajui nafasi zao katika vita hivi vya Urusi na Ukraine. Viongozi wengi wanahisi vita vya Urusi na Ukraine haviwahusu, wanahisi ya kwamba vita vya Urusi na Ukraine haviwahusu, lakini nisema wazi kwamba isipokula kwao itakula kwetu pia. Isipokula kwao itakula kwetu pia. Na nikasema wazi ya kwamba wakimalizana wao watakuja kwetu pia. Yaani wewe kaa tu, wewe jikae tujipange na tuombe Mungu atupe uzima. Wazungu wakimalizana kule Ukraine, wazungu wakimalizana kule Ukraine, sehemu pekee ambao watakuja kirahisi watakuja Afrika. Watakuja Afrika sababu Afrika ndio shamba la bibi. Afrika ndio sehemu ambao wazungu watakuja kuchota mali, kuchota mafuta, kuchukua gesi, kuchukua dhahabu, kuchukua madini ya kila aina madini kwa ajili ya kwenda kutibu majeraha ya uchumi wao ambao umekufa, ambao umeharibiwa vibaya na siasa za Vladimir Putin. Sasa usiombe sana, usiombe mambo ya nyuklia yakatokea. Usiombe mambo ya nyuklia yakatokea. Kwa sababu sasa hivi Urusi na Marekani wametengeneza mabomu ya nyuklia, mabomu ambayo yanaweza yakaangamiza taifa zima. Watu mnakuwa muelewi. Oh, apige tu, si apige tu, si aanzishe tu, si atumie nyuklia. Nyuklia ni hatari. Nyuklia ni dhama, nyuklia ni habari nyingine. Nyuklia sio ya kuombaomba, sababu nyuklia ni moja ya mabomu ambayo ni hatari zaidi, angamizi, the most destructive weapons. The most destructive weapons ndio nuclear unazungumzia hiyo. The most mass destructive weapons ni makombora ambayo yana uwezo wa kusambaratisha nchi nzima, yana uwezo wa kupiga nusu ya bara zima kwa kipindi cha masaa ya kuhesabu tu, masaa ya kuhesabu tu. Nuclear ikidondoshwa, kwa sababu kwa mfano baba, kuna nuclear ambayo Urusi anayo na Marekani yana uwezo wa kusambaratisha. Achana hiyo.
Nuclear tu ambayo itumika kupiga Nagasaki na Hiroshima, atomic weapons ambayo itumika kupiga Nagasaki na Hiroshima 45, ikipigwa Tanzania ile ngoma, kwa jiografia yetu jinsi ilivyo, ikipigwa Tanzania itachukua dakika 20 tu mpaka lisaa lizima. Tunazungumzia kitu ambacho ni majivu, hakuna kitu. Urusi na makombora ambayo akipiga pale Ukraine ni masaa matatu tu manne, hutaona Ukraine, hutaona sisimizi wala nyang'au yoyote yule akikatiza ndani ya viunga vya Ukraine. Nuclear zikipigwa, ndio maana Urusi anasema hivi, ana uwezo kugeuza Ulaya yote ile kuwa kambi ya mbwa mwitu. Alisema Putin ana uwezo wa kugeuza Ulaya yote ile kuwa kambi ya mbwa mwitu akitaka. Na juzi ameonya, jana ameonya akiwa Kazakhstan, ameonya kwamba NATO akirogwa tu akaingia kwenye vita vya Ukraine, itakuwa ni janga, itakuwa ni janga la dunia nzima, itakuwa ni janga la kimataifa. Atawafanyia kitu ambacho hawajawahi kuona, atawafanyia kitu ambacho hatujawahi kushuhudia, atafanya kitu ambacho ni cha ajabu sana. Japo wazungu wameamua kumalizana. Na katika ukuu wa Mwafi anasema kwamba waache manyang'au wamalizane, japo inapokula kwao inakula na kwetu pia, lakini acha wamalizane, sababu kama wameshindwa kukaa meza moja kuzungumza wakayamaliza, wameona njia pekee ya kuingia ya kumaliza matatizo yao ni kuingia vitani, basi acha manyang'au wamalizane. Na Putin amesema kwamba aliulizwa na waandishi wa habari, amesema kwamba haoni haja yoyote ya kuzungumza na manyang'au, haoni haja yoyote ya kuzungumza na manyang'au, na haoni haja yoyote ile, haoni jambo la msingi la yeye kwenda kukutana na Joe Biden kuzungumza, haoni. Kwa hamna, there is no room for negotiation, there is no room for diplomacies, there's no room for making peace. Hakuna. Kwa njia pekee iliyobaki kama Marekani ambayo ni nchi pekee ambayo anamsupport Ukraine fully. Marekani ndio nchi pekee ulimwenguni ambayo inamsupport Ukraine fully. Ujerumani wanamsupport Ukraine kwa kuibiaibia. Ufaransa anamsupport Ukraine kwa kuibiaibia. Sijui Austria huko anamsupport Ukraine kwa kuibiaibia Australia. Lakini kipindi cha Boris Johnson yuko madarakani, ilikuwa ni Marekani, Uingereza ndio mataifa ambayo yalikuwa yanaongoza kwa kupeleka misaada nchini Ukraine. Sasa hivi Uingereza amejitoa, asapoti kwa kuibiaibia, kwa sababu Marekani ameonekana yeye ana akiba kubwa ya silaha, ana uwezo mkubwa, ana uchumi mkubwa, kwa basi ni kama vile ameachiwa hivi. Kwa nchi ambayo inaongoza kwa kupeleka misaada nchini Ukraine Marekani, kila aina ya ndege, kila aina ya mabomu, kila aina ya takataka, uchafu, pesa. Sababu vita ni uchumi. Vita vina gharama kubwa sana. Vita vina gharama kubwa sana ambayo watu wengi hawaifahamu, na ndio maana ukiingia vitani uwe na uchumi. Bila uchumi usiingie vitani, sababu utapigwa kama mbwa koko. Unapoingia vitani uwe na washirika, lakini bila washirika usiingie vitani, sababu utapigwa vile vile kama mbwa koko. Unapoingia vitani uwe na vifaru na silaha za kutosha. Huna vifaru na silaha za kutosha, usiingie vitani. Na ndio maana Zelensky kila siku anapiga ukunga, kila siku analalamika, kila siku analia njaa. Kila siku Zelensky analia njaa, anaomba misaada, sababu gharama ya vita ni kubwa sana. Ni kubwa sana. Sikia tu nchi ziko vitani. Sikia tu nchi ziko vitani. Muammar Colonel Gaddafi aliweza kupigana kwa kipindi cha miezi 9. Si mchezo. Si mchezo. Nchi ya Afrika iko vitani kwa kipindi cha miezi 9. Si mchezo. Sasa ifikirie Libya kwa ni Libya namna gani? Kama Libya aliweza kupambana na manyang'au wahuni kwa kipindi cha miezi 9, anapambana nao vibaya mno. Vibaya mno. Sasa jiulize, Libya ilikuwa na uchumi wa namna gani? Ama Libya leo hii ingekuwepo, Libya ingefika leo hii ingekuwepo, Libya ingekuwa na uchumi wa namna gani?
Kwa vile ni uchumi, na ndio maana unakuta mataifa yetu ya Afrika Mashariki na Kati ndio mataifa pekee ambayo hawaoni haja, hawana mikakati mikubwa kabambe ya kujenga uchumi wao. Tunaendesha nchi kimazoea, tunaishi kimazoea mazoea, na ndio maana ndio ni vinchi ambavyo ni maskini, vinchi ambavyo haviendelei, kila siku uchumi unakuwa 7%. Kwa sababu gani? Hatujui ya mbeleni, hatuwazi baadaye, tunawaza leo. Kwa lazima mtu ambaye anawaza leo tu, huyo mtu baadaye kwake haina faida. Kwa Urusi amesema kwamba yeye pia, Putin amesema hivi kwamba yeye hana mpango wa kuongeza jeshi. Mpaka sasa hivi wanajeshi wale ambao walitangazwa kwamba Putin anaongeza wanajeshi 300,000, Urusi sema anaongeza wanajeshi la akiba 300,000. Mpaka sasa hivi Urusi imepata wanajeshi wa akiba 222,000 ama 30 na kitu mpaka sasa hivi. Kwa akiwa Kazakhstan, mwamba amesema jasusi wa zamani, kiongozi huyu ambaye aliingia madarakani 99 mpaka leo yuko madarakani, kiongozi ambaye anapenda sana mbwa, anapenda sana kutembelea helikopta, anapenda sana muda mwingi kulala, anakuwa wa mwisho kulala. Kiongozi ambaye ni jasusi wa muda mrefu Ulaya Mashariki, Ujerumani, ambaye kazi ya ujasusi alianza 1975 mpaka anamaliza 90 na kitu. Kwa hiyo ni wazi kwamba amesema kwamba yeye hana mpango wa kuongeza jeshi la akiba. Mpaka sasa hivi Urusi imekusanya wanajeshi wa akiba 222 kwenda 230 na kitu. Kwa amesema hana mpango wa kuongeza tena, wanatosha. Lakini pia vile vile amesema kwamba hana mpango wa kuifuta Ukraine. Hana mpango wa kuifuta Ukraine kwa sababu wanawaheshimu wa Ukraine. Na nchi yake katika moja nchi ambayo ina wakimbizi wengi wa Ukraine, sababu watu wengi Ukraine wamekimbia vita. Watu wengi sana wamekimbia vita. Zaidi ya milioni 13 hivi, 15 wamekimbia vita nchini Ukraine. Wengi sana. Achia ambao waliouawa. Achia ambao hawajulikani walipo. Amesema kwamba yeye nchini Urusi, Urusi ndio nchi ya pili yenye wakimbizi wengi kutoka Ukraine. Urusi ina wakimbizi zaidi ya milioni 3 kutoka Ukraine. Ni watu wengi sana. Ina wakimbizi zaidi ya milioni 3 ambao wamevuka mpaka, wametoka Ukraine wameingia Urusi, wako milioni 3. Na amesema hawalazimishi wa Ukraine kufuata utamaduni wa Urusi. Hawalazimishi wa Ukraine kufuata mfumo wa maisha wa Urusi. Wameruhusiwa kuishi kufuata utamaduni wao, kwa sababu Ukraine kwa muda mrefu imekuwa ni nchi ambayo inawanyanyasa Warusi walio wengi. Imekuwa ni nchi ambayo inawanyanyasa Warusi ambao walio wengi kwa kipindi cha miaka 10. Ukraine imekuwa iko busy sana kuhakikisha kwamba inafuta utamaduni wa Urusi ndani ya Ukraine kwa kipindi kirefu. Sasa Putin amesema kwamba sisi hatuwezi kuwa kama maadui zetu, hatuwezi kuwa wajinga. Hivyo wa Ukraine ndani ya Urusi wanaishi maisha mazuri na wameruhusiwa kuishi kulingana ama kufuata utamaduni wao wa Ukraine. Tena wamewasifia, wamesema Ukraine wana nyimbo nzuri sana. Na Warusi wengi wamesema wanapenda utamaduni wa Ukraine. Kwa hiyo amehifadhi wa Ukraine zaidi ya milioni 3. Ana mpango wa kuifuta Ukraine mpaka sasa. Swala lingine ameonya tu. Ameonya kuhusu mambo ya NATO kwamba NATO wasijaribu kucheza na moto. Wasijaribu kucheza na moto sababu atawafuta. Lakini pia tumeona viongozi wa NATO pia wamesema, pia wamemuonya Putin kwamba Putin asije akathubutu kutumia nyuklia kwa sababu wataifuta Urusi. Ni mambo ya kuviziana na ni mambo ya kuvimbiana. Vita vina mambo mengi sana. Tumeshuhudia Ufaransa bado maandamano yanaendelea wiki ya 3 sasa hivi. Tumeshuhudia maandamano ambayo hayajawahi kushuhudiwa nchini Ufaransa. Ni wiki ya 3 bado maandamano yanaendelea kila siku. Watu wanapigania, wanasema kwamba ugumu wa maisha umekuwa ni kama vile ni sehemu ya kawaida nchini Ufaransa. Hali ya uchumi imekuwa ni mbaya sana. Mfumuko umeenda kwenye asilimia 8.9 inflation. Mafuta yamepanda bei, gesi imepanda bei, bidhaa zimepanda bei, uzalishaji umepungua, kwa hali imekuwa ni ngumu sana nchini Ufaransa, ngumu sana. Maandamano wiki ya 3, wengi wakisema kwamba wanaomba Ufaransa ijiondoe katika umoja wa manyang'au.
Wanaomba Ufaransa ijiondoe katika umoja wa manyang'ao, umoja wa NATO. Wanaomba Ufaransa iache kuisupport Ukraine. Wanaomba Ufaransa, wanataka kiongozi yuko madarakani, kiongozi wa michongo Emmanuel Macron ajiuzuru, aache nafasi yake. Wameomba Ufaransa sababu wanaona kama vile Macron hafiti na hafai, hana uwezo wa kuongoza na kuendesha Ufaransa. Kwa hiyo wanazengo, kwa uchache huo, mengi ni mengineyo, yangu mimi ni hayo, ya kuku manyoya, ya Mungu ni mengi. Kwapa haina kidonda lakini linanuka. Sasa niwakumbushe tu kwamba ili uwe huru zaidi ni lazima uifahamu historia yako. Ni vizuri na inafurahisha sana kwa mtu kuifahamu historia yako, sababu unapoifahamu historia yako utakuwa huru zaidi kifikra. Utajua umetoka wapi, unaenda wapi. Nakumbushe tu watu kwamba wasiache pia kuendelea kununua kitabu cha Afrika Chimbuko la Ustaarabu Duniani, wakayafahamu machache ambayo hayafundishwi mashuleni au mavioni, wakayafahamu machache ambayo huenda yakatusaidia katika mtu mmoja mmoja kwa siku za sasa hivi na baadaye. Kitabu hicho ni bei ya mtoto wa mkulima, yani bei ya Mwafrika tu, ambaye ni shilingi 25,000 tu kwa kopi moja. Kitakufikia popote pale ulipo ndani ya nchi hii. Ukuu wa Mwafrika, Chimbuko la Ustaarabu Duniani. Utaweza kutupigia sisi kwa namba tu 0762 15 50 25 au piga namba 0762 15 50 25. Nashukuru sana baba Kivita na Historia ya Dunia. Nashukuru sana wanazengo wanaukuu wa Mwafrika, Ijue Afrika na Historia ya Dunia. Asanteni sana.